Salama.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala: idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Na wakumbushe Muhammad zamani aliposema Bwana wako kuambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika mimi nitaweka katika ardhi mtawala, kiongozi. Qalu, wakasema malaika, taj'alu fiha, hivi utaweka humo, man yufsidu fiha, ambaye atakayefanya uharibifu humo, wayasfiku dima, na atakaye mwaga damu, wa nahnu nusabbihu bihamdik, na hali ya kuwa sisi nusabbihu, tunakutukuza, bihamdik, pamoja na kukusifu wewe, wanuqaddisu laka, na tunakutakasha. Qala, akasema Allah, inni a'lamu ma la ta'lamun, hakika mimi ninajua yale ambayo msioyajua, msioyatambua, mimi ninafahamu. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Nakumbuka Muhammad, maana wadhkuru ya Muhammad, nakumbuka ya Muhammad, linnas, wakumbushe watu, hina qala rabbuka lilmalaika, pale wakati aliposema Bwana wako kuambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, kamimi nitajalia, nitaweka katika ardhi mtawala. Ay inni ja'ilun fil ardi qauman, kamimi nitaweka katika ardhi, nitaweka watu, yakhluf ba'dhuhum ba'dha, watakaofuatana wao kwa wao, baada ya hao watakuja wengine, baada ya hao watakuja wengine, liimaratiha, kwa ajili ya kule kuimarisha ardhi. Qalu, wakasema malaika, atajalu fiha, hivi utaweka humo, man yufsidu fiha, yule ambaye atakayefanya uharibifu. Qalat, wakasema malaika, ya rabbana, e Bwana wetu, allimna wa arshidna, tujuze sisi na utuongoze, mal hikmati fi khalqi haula, nini hikma katika kuwaumba viumbe hawa. Ma anna min sha'nihim al-ifsada fil ard, pamoja kwamba katika hali yao wao na jambo lao ni kufanya uharibifu tu katika ardhi. Pale malaika waliposema, qalu, wakasema, atajalu fiha, hivi unajalia, utajalia humo, man yufsidu fiha, ya yule ambaye atakayefanya uharibifu humo katika ardhi, wayasfiku dima, na atakayemwaga damu, manake watauana wao kwa wao, watadhulumiana wao kwa wao. Wa nahnu nusabbihu bihamdik, na hali ya kuwa sisi tunakutukuza pamoja na kukusifu wewe. Albao hii ikiwa na maana ya maia. Wa nahnu, na hali ya kuwa sisi, nusabbihu bihamdik, tunakutukuza pamoja na kukusifu wewe, pamoja na kuhimdi wewe. Wa nuqaddisu lak, na tunakutakasha wewe. Wa nuqaddisu laka, na tunakutakasha wewe vile vile. Qala, akasema Allah, inni a'lamu, hakika mimi ninayajua, ma la ta'lamun, yale ambayo msioyajua. Ay min almaslahati arrajiha fi khalqihim, katika yale maslahi yenye nguvu, yenye nguvu kabisa katika kuwaumba wao. Waallama Adama alasmaa kulla, na akamjuza akamfundisha Allah Adam majina ya vitu vyote. Waallama Adama alasmaa kullaha, na akamjuza Allah Adam majina ya vitu vyote. Thumma aradhahum ala almalaika, kisha akayadhihirisha majina ya vitu hivyo kwa malaika, manake akayaweka ile majina ya vitu hivyo kwa malaika. Faqala, akasema Allah, ambiuni biasma'i haula, niambieni majina ya vitu hivi, hichi kinaitwaje, hiki kinaitwaje. Lakini tayari elimu ile tayari alikuwa ashamfundisha Adam alayhi salatu wassalam. Faqala, akasema Allah, ambiuni biasma'i haula, niambieni, nipeni habari majina ya vitu hivi, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wenye kusema kweli. Waallama Adama alasmaa kullaha, na akamjuza Allah, akamfundisha Allah, akamfahamisha Adam majina ya vitu vyote. Manake wa bayanan lifadli Adam alayhi salam, na ule ubainifu Wa ule ubora wa Adam, rehma na amani ziwe juu yake. Allamahu Allahu asmaa al-ashya, Allah alimfundisha majina ya vitu vyote vyote alifundisha. Thumma aradha musammayatiha ala almalaika, kisha akavidhihirisha vile vyenye kuitwa, yani vile vitu ambavyo vyenye kuitwa na majina yale akavidhihirisha kwa malaika. Qailan lahum, hali ya kuwa Allah ni mwenye kuambia malaika, akhbiruni bihaulai au biasmai haulai almawjudat, hebu nipeni habari kuhusiana na majina ya hivi vitu hivi mnavyoviona hivi, hichi kitu kinaitwaje? Kama malaika hawana ilmu hiyo. Elimu hiyo Allah tabaraka wa taala amemfundisha nani? Amemfundisha Adamu tu. Na hii ndio maana thumma aradhahum ala almalaika, kisha akavidhihirisha vitu hivyo, yani vitu ambavyo vitu vya majina hayo akaviweka wazi kwa malaika. Faqala, akasema Allah, ambiuni, niambieni. Maneno haya anaambiwa malaika, biasmai haula, majina ya vitu hivi almawjudat, ambavyo vipo hapa. In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wenye kusema kweli, fi annakum aula, kwamba nyinyi ndio mnastahiki zaidi, fil istikhlafi fil ardi minhum, katika kule utawala, kwamba nyinyi mnastahiki zaidi kutawala, kuwa ni viongozi katika ardhi kuliko hawa. Qalu, wakasema malaika, subhanaka, kutakata na maovu kwako Allah, la ilma lana, hatuna ujuzi wowote sisi, illa ma allamtana, isipokuwa yale ambayo uliotujuza uliotufahamisha. Innaka antal alimul hakim, hakika wewe Allah wewe ni mjuzi na ni mwenye hikma katika mambo yako. Qalu, wakasema subhanaka, kutakata kwa mawi kwako Allah, la ilma lana, hatuna ilmu yoyote, illa ma allamtana, isipokuwa yale ambayo uliotujuza uliotufahamisha sisi ndio tuna elimu nayo. Innaka antal alimul hakim, hakika wewe ni mjuzi na ni mwenye hikma katika mambo yako. Qalat almalaikatu, malaika wameyasema maneno haya wakasema, nunazihuka ya rabbana, manake tunakutakasha na kutukuza e Bwana wetu. Laisa lana ilmun, hatuna sisi ujuzi wowote, illa ma allamtana iyyahu, isipokuwa kile ambacho umetujuza kitu hicho. Innaka anta wahdaka alalim, hakika wewe Allah hali ya kuwa peke yako ni mjuzi, bishuuni khalqik, kujua yale mambo ya viumbe wako, wewe ndio unayajua. Alhakimu fi tadbirik, na ni mwenye hikma katika mpangilio wako, kupangilia yale majambo na hikma nayo. Qala, akasema Allah tabaraka wa taala, ya Adamu, ewe Adam, ambiuhum biasmaihim, wewe wafahamishe wao, manake wape habari wao, biasmaihim, kwa majina ya vitu hivyo, manake kwa majina yake, majina ya vitu hivyo. Falamma ambaahum biasmaihim, basi zamani alipowafahamisha wao kwa majina yao, majina ya vitu hivyo. Qala, akasema Allah, alam akul lakum, hivi sijawaambieni nyinyi, inni a'lamu ghaiba samawati wal ard, kwamba hakika mimi ninajua yale yaliyojificha mbinguni na ardhini. Wa a'lam ma tubidun, na mimi ninajua yale ambayo mnayoyadhihirisha. Wama kuntum taktumun, na yale ambayo mlikuwa nyinyi mkiyaficha pia tunayajua. Qala, akasema Allah tabaraka wa taala, ya Adamu ambiuhum biasmaihim, ewe Adam wafahamishe wao, wape habari, wajuze, biasmaihim, kwa majina ya vitu hivyo, manake kwa majina yake, majina hivyo vitu. Qala Allahu, Allah tabaraka wa taala akasema, ya Adamu, ewe Adam, akhbirhum biasmaiha hadhihi alashya, manake wafahamishe, wape habari, wahabarishe kwa majina ya vitu hivi, allati ajazu an ma'rifatiha, vitu ambavyo wameshindwa hawa malaika kuvitambua na kuvijua, wafahamishe Adam. Lakini hii tayari alikuwa ameshapewa ilmu na Allah tabaraka wa taala, Allah taala ameshamjuza. Falamma ambaahum biasmaihim, basi zamani alipowapa habari wao kwa majina yake, majina ya vitu hivyo. Ay falamma akhbarahum Adamu biha, zamani alipowapa habari Adam kwa majina ya vitu hivyo. Qala, akasema Allah tabaraka wa taala, alam akul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard, hivi sijawaambieni nyinyi hakika mimi ninajua yale yaliyojificha Mbingu na katika ardhi, navijua vyote. Wa a'lamu ma tubiduna wa ma kuntum taktumun, na ninayajua yale ambayo mnayoyadhihirisha na yale ambayo mlikuwa nyinyi mkiyaficha. Laqad akhbartukum, hakika tayari nimeshawapeni habari huko nyuma, anni a'lam ma khafiya ankum min as-samawati wal ard, kwamba mimi ninajua yale ambayo yaliyojificha kwenu nyinyi ya mbinguni na ardhini. Wa a'lam ma tudhhirunahu wa ma tukhfunahu, na mimi ninajua yote yale ambayo mnayoyadhihirisha na yale mnayoyaficha. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam, na kumbuka Muhammadi, wakumbushe watu pale tulipowaambia malaika msujudieni Adam sujudu tahiyya, ile sujudu ya mamkizi. Fasajadu, wakasujudu malaika wote, illa Iblis, lakini Iblis aba, alikataa yeye, wastakbar, na akatakabbar, bimaana akajivuna. Wakana min alkafirin, na akawa Ibilisi ni katika wale wenye kukanusha, wale wenye kukufuru amri za Allah tabaraka wa taala. Wa idh qulna lilmalaika, nakumbuka Muhammadi zamani tulipoambia malaika usjudu li Adama, msujudieni Adam. Wadhkuru ya Muhammadu, kumbuka ya Muhammadi, linnas, wakumbushe watu, takriman lahi, yani kule kumtukuza Allah li Adam, pale Allah alipomtukuza Adam, hina qala subhanahu lilmalaika, pale Allah tabaraka wa taala alipoambia malaika usjudu li Adam ikraman lahu, kwamba msujudieni Adam kwa ajili ya kumtukuza yeye, wa idhaharan lifadlihi, na kule kudhihirisha ule ubora wake, kudhihirisha ule ubora na fadhila ambayo aliopewa na Allah tabaraka wa taala. Faata'u jamia, wakatii wote amri ya Allah tabaraka wa taala. Na hii ndio maana maneno Allah pale aliposema fasajadu, manake wakasujudu malaika wote, ile sijida ya kumwamkia na kumtukuza na kutokana na ule ubora aliokuwa nao Adam alayhi salatu wassalam. Illa Ibilisa, lakini Iblis, illa ikiwa maana na lakini, inatafsirika hivyo kwa sababu maneno haya ni kalamun munqati', so muttasil. Illa Iblis, lakini Iblis aba wastakbar, alikataa na akatakabbar, bimaana imtana an sujud takabburan wa hasadan, manake alikataa huwa akajizuia na kuepukana na kusujudu kwa kiburi tu na hasad kilichojaa katika nafsi yake. Allah tabaraka wa taala anasema wa kana minal kafirin, na hakuwachakua Ibilisi ni katika makafiri, manake ikawa ni miongoni mwa wale waliokanusha, yani fasara minal jahidina billahi, ikawa ni katika wale wenye kumkanusha Allah na kumpinga, alasina liamrihi, tena wenye kuasi amri yake Allah tabaraka wa taala. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, na vile vile tukasema ewe Adamu ishi wewe na mkeo peponi. Wakula minha raghadan, na kuleni katika hiyo pepo kula kwa nafasi. Wakula minha raghadan, na kuleni katika hiyo pepo kula kwa nafasi, kwa kutanua, kwa matanuzi. Haithu shi'tuma, popote mtakapo. Wala taqraba hadhihi shajara, na wala msiukurubie mti huu, fatakuna minadh-dhalimin, basi mtakuwa nyinyi ni katika wale madhalim, manake wale wenye kudhulumu nafsi zao. Hii tambihi ya Allah tabaraka wa taala kwa Adam. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, tukasema vile vile ewe Adam ishi kaa wewe na mke wako mama Hawa hapa peponi hapa. Wakula minha raghadan, na kuleni katika hiyo pepo kula kwa nafasi, kula kwa kutanua. Wala haithu shi'tuma, haithu shi'tuma, manake popote mtakapotaka, yani mahali popote katika hiyo pepo mtakapotaka, basi kuleni katika matunda ya peponi. Wala taqraba hadhihi shajara, na wala msiukurubie mti huu, fatakuna min adh-dhalimin, kwa sababu hiyo basi mtakuwa nyinyi ni katika madhalim. Manake waqala Allahu ta'ala, amesema Allah aliyakuwa ametukuka, ya Adam uskun anta wa zawjuka Hawa aljanna, manake ewe Adam ishi kaa wewe na mke wako Hawa hapa peponi, hapa ishini hapa. Watamattaa bithimariha, na stareheni nyinyi wawili kwa matunda yake. Tamattuan hanian, kule kustarehe kulikokuwa kuzuri, Wasi'an, tena kwa kunjufu kabisa, fi ayi makan, mahali popote mtakapokuwa, tashaani fiha, pale mahali ambapo mtakapokaa katika sehemu hiyo. Wala taqraba hadhihi shajara, lakini tumsiukurubie mti huu, hata la taqaa fi lmasia, mpaka msituke na mkutumbukia katika maasi, singie. Fatasira min almutajawizina amra Allah, mtakuwa ni katika wale wenye kuipetuka amri ya Allah, manake mkuukaribia mti huu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faazallahuma ash-shaytanu anha, basi akawatelezesha wao shetani kutokana na mti ule, akawatelezesha, manake akawaingiza katika mtelezo, wakateleza. Kwa sababu faazallahuma ash-shaytanu anha, basi akawatelezesha wao shetani, akawashawishi wao shetani kutokana na mti ule. Fa akhrajahuma mimma kana fihi, Allah anasema akawatoa hao wawili katika pale mahali walipokuwa humo. Waqulna, tukawaambia ihbitu, shukeni, teremkeni, shukeni huko mbinguni, nendeni ardhini. Ba'dukum li ba'din aduwwun, hali ya kuwa nyinyi kwa nyinyi ni maadui. Adui ikiwa na maana ya aada, hali ya kuwa nyinyi kwa nyinyi ni maadui. Walakum fil ardi mustaqarrun, namna nyinyi katika ardhi mahali pa kutulizana, mtatulizana huko. Wa mata'un ila hin, na starehe mpaka muda maalum uliowekwa na Allah tabaraka wa taala. Faazallahuma ash-shaytanu anha, bas akawatelezesha wao shetani, manake akawafanya ni wenye kuteleza, maana ule mtu waliokurubia na wakala matunda yake. Faakhrajahuma, basi huyo shetani akawatoa hao, mimma kana fihi, katika pale mahali walipokuwepo humo, ambao ni peponi. Shetani akaenda washawishi huko, akawatolea mbali. Waqulna, na tukawaambia, ihbitu ba'dukum li ba'din adu, shukeni teremkeni, hali ya kuwa nyinyi kwa nyinyi ni maadui, mtafanyana uadui huko huko duniani. Walakum fil ardi mustaqarrun, namna nyinyi katika ardhi mahali pa kutulizana, ay makanu listiqrar, mustaqarr bimaana makanu listiqrar, mahali pa kutulizana. Wa mata'un ila hin, na starehe mpaka muda maalum. Sheikh anasema fa awqa'ahuma ash-shaytanu fil khati'a, akawatumbukiza wao shetani katika kosa. Bi an waswasa lahuma, pale alipowashawishi wao, hata akala min ash-shajara, mpaka wakala wawili wale ule mti ambao waliambiwa na Allah tabaraka wa taala usisogee, wakasegea na wakala matunda yao. Fatasababa fi ikhrajihima, basi ule Ibilisi akawasababishia katika kuwatoa wao min aljannati wa naimiha, watoa katika pepo na zile neema za peponi. Waqala Allahu lahum, Allah ndio akawaambia ihbitu ila al-ard, haya shukeni nendeni ardhini. Yuadi ba'dukum ba'dha, manake watafanyana uadui nyinyi kwa nyinyi, nyinyi kwa nyinyi kwenda kufanyana uadui huko. Ay Adam wa Hawa wa shaytan. Hapa Sheikh anasema hapa alikuwa akiambiwa Adam na mama Hawa na yule Ibilisi. Alafu Allah akaambia walakum fil ard, namna nyinyi huko ardhini istiqrarun, manake kutulizana, wa iqamatu, na ule ukazi, mtafanya makazi huko, wa intifa'un bima fiha, na kule kunufaika kwa vile vinavyopatikana huko ardhini. Mtakula mapera, naona mtakula machungwa, mtakula mananasi, mtakula mastakafeli mpaka mchoke. Sawa, ila wakati intihai ajalikum, mpaka ule wakati wa kule kumalizika muda wenu. Adamu akaona kwamba hapa mimi nishamkosea Allah tabaraka wa taala. Allah anasema fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, basi akapokea Adam kutoka kwa bwana wake matamko, yale matamko ya kutaka istighfar. Allah akamjuza, sema maneno haya nitakusamehe kwa ile kosa ulilofanya. Tuko sawa eh? Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, basi akapokea akachukua Adam kutoka kwa bwana wake matamko. Fataba alaihi, basi akampokelea toba yake. Allah akampokelea toba yake. Innahu huwa tawwab, hakika yeye Allah ni mwingi wa kukubali toba, rahim, ni mwenye huruma kwa waja wake. Naona fata hapa Sheikh anasema fatalaqa Adam bilqabul, manake akapokea Adam kwa kule kukubali kalimati, matamko. Alhamahu Allahu iyah, Allah alimjuza matamko hayo, taubatan wastighfaran, kwa ajili ya kutubu na kutaka msamaha. Wa hiya qawluhu ta'ala, matamko yenyewe ni la pale yale maneno yake Allah pale aliposema Adam, rabbana dhalamna anfusana E Bwana wetu, tumezidhulumu sisi nafsi zetu, wa in lam taghfir lana, na kama haututusamehe sisi, watarhamna, na kuturehemu, lanakunanna min alkhasirin, tutakuwa sisi katika wale wenye kupata hasara. Maneno haya ndio waliyosema Allah tabaraka wa taala akawasamehe. Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana watarhamna lanakunanna min alkhasirin, katika sura al-A'raf aya 23. Fataba alayhi, basi akampokelea Allah toba yake, bimaana fataba Allahu alayhi, Allah akampokelea toba yake. Na hii ndio maana man taba taba Allahu alayhi. Wa ghafara lahu dhanbahu, Allah akamsamehe madhambi yake. Innahu ta'ala, hakika ya Allah hali ya kuwa ametukuka, huwa tawwab, ni mwingi wa kukubali toba, liman taba min ibadihi, kwa yule ambaye atakayetubu katika waja wake. Arrahim bihim, Allah ni mwenye kuonea huruma wao. Ikawa habari ya Adam imemalizika, karudi kwa Allah na akatubu yeye na mke wake Hawa. Ikawa shughuli nzito kwa huyu bwana mkubwa, naye bwana mkubwa upande wa kushoto. Qulna ihbitu minha jamia, tukawaambia shukeni katika hiyo mbingu. Tafsiri, kuna wengine dhamira warudisha huko, kuna wengine dhamira warudisha kwenye pepo, kuna wengine dhamira warudisha kwenye mbingu. Sasa ikiwa kwamba ni Adamu na Hawa na Ibilisi, basi ni kwenye mbingu, au ikiwa kwamba ni Adamu na Hawa pekee, basi kwenye pepo. Qulna, tukawaambia ihbitu minha jami'an, shukeni humo. Na hapa Sheikh amesema minha min aljanna, jami'an yote. Fa imma ya'tiyannakum minni, pindi utakapowajieni nyinyi, pindi utakapowajieni nyinyi kutoka kwangu mimi, hudan, uongofu wowote utakapowajieni. Faman tabi'a hudaya, basi yoyote atakayefuata uongofu wangu, fala khawfun alaihim, basi hapana hofu juu yao, wala hum yahzanun, na wala hawakuwa ni wenye kuhuzunika, manake wala hawatohuzunika. Qulna, tukawaambia ihbitu minha jami'an, shukeni humo nyote. Ay qala Allahu lahum, sema Allah aliyakuwa ametukuka kuambia wao, ihbitu min aljannati jami'a, manake shukeni kutoka peponi nyote. Wasayatikum antum, na manake kwamba watawajieni nyinyi, manake kutawajiweni nyinyi, wa dhurriyatukum, na vizazi vyenu, almutaaqiba, vyenye kufuatana, ma fihi hidayatukum, na vile ambavyo ndani kuna uongofu wenu, ila alhaqi, kwenda katika haki. Fa imma yatiyannakum minni, basi pindi utakapowajieni nyinyi, pindi utakapowajieni nyinyi kutoka kwangu mimi, hudan, uongofu wowote utakapowajieni. Faman tabi'a hudaya, basi yoyote ambaye atakayefuata uongofu wangu, fala khawfun alaihim, basi hapana hofu yoyote juu yao, wala hum yahzanun, na wala wao hawatahuzunika. Bal lahum tumaanina, bali watakuwa wao na utulivu fi dunya wal akhirah, hapa duniani na kesho akhira. Walladhina kafaru wakadhabu biayatina, na wale ambao wamekufuru na wale ambao wamekanusha, wakadhabu biayatina, na wakakadhibisha wakapinga aya zetu. Ulaika ashabu nnari, hao we ndio watu wa motoni, hum fiha khalidun, hao humo ni wenye kukaa milele. Allah tuepushe na watu hawa ya Rabbi.
Amin.
Tayib, walladhina kafaru, na wale ambao waliokufuru, bimaana waliokanusha, ay walladhina jahadu, wale ambao waliokanusha, wakadhabu biayatina, na wakapinga aya zetu, bimaana wakakadhibisha, bimaana wakadhabu biayatina almatuluwa, almatuluwa, manake wakakadhibisha zile aya zetu zenye kusomwa, sawa. Wadalaila tauhidina, na dalili za kule kumpekesha kwetu Allah tabaraka wa taala. Allah anasema ulaika ashabu nar, hao we ndio watu wa motoni. Ay ulaika alladhina yulazimuna an-nar, hao ndio wale ambao watakuwa lazimiana na moto. Hum fiha khalidun, hao humo ni wenye kukaa milele, bimaana hum fiha khalidun la yakhrujuna minha, hawatotoka humo motoni, hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, au sivyo bwana? Ndo atatoka sasa. Allah tabarak wa taala anaendelea anasema, ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, enyi wana wa Israil, maana kumbukeni neema zangu, sio neema yangu, neema zangu.
Sawa eh? Ya bani Israila, enyi wana wa Israili, manake watoto wa Yaqubu. Israili manake ni Yaqubu. Yaqubu huyu, Yaqubu huyu bin Ishaq bin Ibrahim, huyu ndio Israili. Sawa shekwangu. Ya bani Israil, enyi wana wa Israili, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, manake zikumbukeni neema zangu ambazo nilizowaneemesheni nyinyi. Wa aufu biahadi, natimizeni ahadi zangu, timizeni. Wa aufu biahadi, natimizeni ahadi zangu. Ufi biahadikum, na nitawatimizieni ahadi yenu, na mimi nitawatimizieni ahadi zenu. Wa iyaya farhabun, na mimi tu niogopeni mimi. Wa iyaya, na mimi tu, farhabun, niogopeni mimi. Kuna nuni inaitwa nuni alwiqaya, ndio ipo hapo. Tayib, ya dhurriyata Yaqub, enyi vizazi vya Yaqub, yani udhkuru ni'ami alkathira alaikum, manake kumbukeni neema zangu nyingi zilizopo juu yenu. Washkuru li, na nishukuruni mimi. Wa atimu wasiyati lakum, na utimizeni usia wangu kwenu nyinyi. Bi an tu'minu bikutubi wa rusuli jamia, kwa kule kwamba mtaamini vitabu vyangu na mitume wangu yote. Wataamalu bisharai'i, na mtazifanyia kazi sheria zangu. Fa in fa'altum dhalika, mkifanya hilo utammim lakum ma wa'adtukum bihi min arrahmati fi dunya, nitawatimizieni nyinyi vile vile yale ambayo niliyowahidini nyinyi katika rehma hapa duniani, wanajat fi al-akhirah, na kule kuokoa katika maisha ya akhira. Udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, zikumbukeni neema zangu ambazo nilizowaneemesheni nyinyi. Wa aufu biahadi, na timizeni ahadi zangu. Ufi biahadikum, manake nitawatimizieni ahadi yenu. Wa iyaya farhabun, na mimi tu niogopeni, manake Allah tabaraka wa taala. Wa aminu bima anzaltu, na aminini kile ambacho nilichokiteremsha. Musaddiqan lima ma'akum, hali ya kuwa ni chenye kusadikisha kwa yale mliokuwa pamoja na nyinyi. Wala takunu awwala kafirin bihi, na wala msiwe nyinyi ndio kundi la mwanzo lenye kukufuru, lenye kukanusha hicho kilichoteremshwa na Allah. Wala takunu awwala kafirin bihi, na wala msiwe nyinyi ndiyo kundi la kwanza lenye kukufuru, lenye kukanusha hicho alichokiteremsha Allah. Wala tashtaru biayati thamanan qalila, na wala msizibadilishe aya zangu kwa thamani ndogo. Wa iyaya fattaqun, na kwangu mimi tu basi niogopeni, nicheni, nicheni. Ndio wa iyaya fattaqun, na kwangu mimi tu nicheni, manake tumche Allah tabaraka wa taala. Wa aminu bima anzaltu, na aminini kile ambacho nilichokiteremsha. Musaddiqan lima ma'akum, hali ya kuwa ni chenye kusadikisha kwa yale yaliyokuwepo pamoja nanyi. Manake wa aminu ya bani Israil bil Qur'an, aminini enyi wana wa Israil kuiamini hii Qur'an, alladhi anzaltuhu ala Muhammadi nabiyillahi wa rasulih, Qur'ani ambayo nimeiteremsha kwa Muhammad ambaye ni nabii wa Allah na ni mtume wake. Muwafiqan lima ta'lamunahu, hali ya kuwa ni yenye kuwafikiana hiyo Qur'an kwa kile ambacho mnachokijua nyinyi, min sahihi Taurat, kutokana na ule usahihi wa Taurat. Wala takunu awwala fariqi min ahli alkitab, na wala msiwe nyinyi ndiyo kundi la mwanzo katika wale watu wa kitab, yakfur bihi, litakalokanusha Qur'ani hiyo, sio hivyo. Wala tastabdilu biayati, wala msizibadilishe aya zangu, thamanan qalila, kwa thamani ndogo tu, min hutami dunya zail, kutokana na hivi vitu vya kidunia tu vyenye kuondoka. Fanya hivyo. Na hii ndio maana Allah pale aliposema wala tashtaru biayati thamanan qalila, na wala msizibadilishe aya zangu kwa thamani ndogo, kwa thamani ya kidunia dunia tu. Sasa ukishatoa shilingi 10,000 tu basi waanza kumwaga fatwa zako namna hiyo, wala una wasiwasi. Sheikh, vipi mpira? Mpira hafaa, una tatizo. Si ulikuwepo za Mtume. Kwa sawa? Yani wewe ni Sheikh wa fatwa. Wauza dini ya Allah tabarak wa taala. Wa iyaya fattaqun, na mimi tu basi niogopeni, nicheni. Wala talbisu alhaqa bilbatil, na wala msichanganye haki na batil. Wala talbisu alhaqa bilbatil, wala msichanganye haki na batil. Wataktumu alhaqa, na wala msifiche haki. Sawa, antum ta'lamun, na hali ya kuwa nyinyi mnajua. Wa antum ta'lamun, na hali ya kuwa nyinyi mnajua. Manake dhalika alkitman, huko kuficha.
Allah tabarak wa taala anasema wala talbisu alhaqa bilbatil, na wala msichanganye haki na batil. Ay la wala takhlitu alhaqa alladhi bayantuhu lakum bilbatil, wala msichanganye haki ambayo nimeiweka wazi haki hiyo kwenu nyinyi ukaichanganya na batil. Alladhi iftaraitumuhu, batili ambayo nyinyi mmeizusha batili hiyo. Wahdharu kitman alhaq as-sarih, na tahadharini na kule kuificha haki iliyokuwa wazi, haki ambayo min sifati nabiyillahi wa rasulihi, haki ambayo inaelezea sifa ya nabii wa Allah na mtume wake ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, allati, sifa ambazo fi kutubikum, zinapatikana katika vitabu vyenu, katika Torah na Injili imeelezea sifa za Mtume sallam. Hii ni haki, msifiche kwa watu wenu, hizo idhihirisheni. Maneno na Mayahudi haya. Wataktumu alhaqa, na wala msifiche haki, wa antum ta'lamun, na hali ya kuwa nyinyi mnajua. Wa aqimu salata wa atu zaka, na isimamisheni swala na mtoe zaka. Warka'u ma'a raki'in, na swalini pamoja na wale wenye kuswali. Warka'u ma'a raki'in, na swalini pamoja na wale wenye kuswali. Wa aqimu salata, na simamisheni swala, sawa. Wa atu zakata, na vile vile toeni zaka. Warka'u, na swalini ma'a raki'in, pamoja na wale wenye kuswali. Manake wadkhulu fi dini lislam, ingieni katika dini Uislamu, Wayahudi hao. Bi an tuqimu salata ala alwajhi sahih, kwa kule kuidumisha swala katika njia iliyokuwa sahihi iliyofundishwa na Mtume, kama jaa biha nabiyullahi wa rasuluhu, kama alivyoileta njia hiyo mtume wa nabii wa Allah na ni mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu'tu alhuquq almaliya, na mtoe mali zile haki za kimali, allati, haki ambazo sharaaha Allahu ala lisanihi, Allah ameziwekea sheria juu ya ndimi yake, kinywa chake. Watakunu ma'a raki'in, na muwe ili mpate kuwa pamoja na wale wenye kurukuu, wenye kuswali, min ummatihi sallallahu alaihi wasallam, katika umati wake mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake. Alafu vile vile anawauliza katika hali ya kuwatahariza na kuwashushuaza, awatahariza yani, ataamuruna nnasa bilbirri, hivi mnawaamrisha watu mema, watansauna anfusakum, na hali na mnasahau nafsi zenu, wa antum tatluna alkitab, na hali ya kuwa nyinyi mnasoma vitabu. Wa antum tatluna alkitab, na hali ya kuwa nyinyi mnasoma vitabu. So mnasoma kitabu, mnasoma vitabu. Alkitabu ikiwa na maana ya kutub, kwa sababu ni ismul jinsi. Afala taaqilun, hivi nyinyi hamfahamu? Hivi nyinyi hamuelewi? Ataamuruna nnasa bilbirri, hivi mnawaamrisha watu mema. Wataamuruna nnasa bilbirri, hivi mnawaamrisha watu mema. Watansauna anfusakum, na mnazisahau nafsi zenu. Sawa. Na hii ni radi katika wale viongozi wa Kiyahudi. Wale viongozi wa Kiyahudi ilikuwa wale wakikaa na jamaa jamaa zao wanawapenda, kuwaambia kabisa, bwana mfuateni Muhammad, yale anayosema ya kweli, sisi tu ni wabaramaki wa kimjini tu, lakini yale anasema ya kweli, mfuateni. Lakini wao wenyewe wametulia zao huku katika mahekalu yao, majumba yao ya makanisa hapo mfano. Kila kikaa na wafuasi wao wa chini chini wanawaambia. Ndio Allah anawaambia watansauna anfusakum, na hali ya kuwa mnazisahau nafsi zenu. Wa antum tatluna alkitab, na hali ya kuwa nyinyi mnasoma vitabu, ay min at-Taurati wal Injil, katika Taurati na Injili, Qur'ani pia. Afala taqilun, hivi nyinyi hamfahamu? Wasta'inu bisabri wassala, na mtakeni msaada Allah kwa mambo yenu kwa kusubiri na kuswali. Wasta'inu bisabri wassala, na mtakeni msaada Allah kwa mambo yenu kwa kusubiri, kwa kuvumilia yani, wassala na kuswali. Wa innaha, na hakika hiyo swala, la kabiratun, ni jambo gumu, illa ala alkhashi'in, isipokuwa juu ya wale wenye kumuogopa Allah tabaraka. Na ndio maana wanafiki swala hawaiwezi, wanafiki swala hawaiwezi, watu waovu wote swala hawaiwezi, jambo ngumu kwa wao, isipokuwa wale ambao alkhashi'in, wenye kunyenyekea Allah tabaraka, wanaiweza. Wasta'inu bisabri, basi mtakeni msaada, mtakeni msaada Allah kwa kusubiri, sawa, wassalat na kuswali. Manake wasta'inu fi kulli umurikum, manake mtakeni msaada Allah katika mambo yenu yote, bisabr, kusubiri, bijamii anwa'i, tena kwa kusubiri kwa aina zake zote zile tatu. Wassalatu na kuswali, wakadhalika swala, vile vile swala nayo. Wa inna, hakika hiyo swala, la kabiratun, ni jambo gumu. Ay wa innaha la shaqatun, hakika hiyo swala ni jambo zito.
Illa ala alkhashi'in, isipokuwa wale wenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Wenye kumwogopa Allah ni kuna nani? Alladhina yadhunnun, ni wale ambao wanayaqini. Dhanna hapa ikiwa na maana ya aiqana, mashekhe, sio wanadhani, wanayaqini. Alladhina yadhunnuna, wale ambao wanayaqini, annahum mulaqu rabbihim, kwamba wao watakutana na bwana wao, wa annahum, na kwamba wao ilaihi rajiun, kwake yeye Allah tu watarudi. Wanayaqini hiyo. Ndio maana swala kwa wao ni nyepesi kabisa, watu wote ndio wanakaa msikitini waswali, kwa sababu wanayaqini hii. Na hawa ndio alkhashiin Allah tabaraka wa taala ambao amewazungumza katika hii aya. Alladhina yadhunnuna, ambao wanayaqini kabisa, annahum, kwamba wao mulaqu rabbihim, ni wenye kukutana na bwana wao mola wao, wa annahum ilayhi rajiun, na kwamba wao kwa mola wao kwake yeye Allah ni wenye kurejea. Ay alladhina yakhshawna Allaha, wale ambao wanaomuogopa Allah, wayarjuna ma indahu, na wanatarajia vile ambavyo vipo kwa Allah, wayuqinuna annahum mulaqu rabbihim jalla wa ala ba'da al-maut, na wanayaqini kabisa kwamba wao watakutana na bwana wao baada ya kufa. Wa annahum ilayhi raji'una yawm al-qiyama lilhisabi waljaza, na kwamba wao vile vile wanayaqini kwamba watarejea kwa bwana wao siku ya kiyama kwa ajili ya kuhesabiwa na vile vile kwa ajili ya kulipwa. Vile vile Allah tabaraka wa taala akawageukia tena Bani Israil, watoto wa Yaqub. Ya Bani Israil, enyi wana wa Israil, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, manake kumbukeni neema zangu ambazo nilizowaneemesheni nyinyi, wa anni faddaltukum, na hakika mimi nimewafanyeni bora nyinyi, nimewafadhilisheni nyinyi, ala alalamin, kuliko wa ulimwengu wote, kuliko viumbe wote. Na hapa ahlul ilm wanasema ni katika zama zao, sio mpaka huku kwetu. Sisi mbora kuliko wao, sisi mbora kuliko wao, lakini katika zama zao walikuwa bora. Tuko sawa hapo eh? Ndio mambo yanavyokwenda. Ya bani Israil, enyi wana wa Israil, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, kumbukeni neema zangu ambazo nilizowaneemesheni nyinyi, wa anni faddaltukum, na hakika mimi nimewafadhilisheni nyinyi, manake nimewafanya bora nyinyi, ndio faddaltukum, nimewafanya bora nyinyi, ala alalamin, kuliko ulimwengu wote, kuliko viumbe vyote. Sasa hapa Sheikh anasema anni faddaltukum ala alami zamanikum, mimi nimewafanyeni bora juu wale ulimwengu wa zama zenu, bikathratil anbiya, tena ubora wenyewe kwa sababu manabii walikuwa wengi katika zama zao, walkutubil munazzala, na vitabu ni vingi vilivyoteremshwa katika zama zao, kat Taurati wal Injil, kama vile Taurati na Injil na vitabu vingine. Wattaqu yawman, iogopeni siku, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, haitonufaisha, haitoweza kutosheleza nafsi kuitosheleza nafsi nyingine kwa chochote. Kila mmoja atakuwa anamenyana na kila mwana ngamani, au sivyo bwana? Kila mmoja anamenyana na hali yake. Naam, an laysa lilinsani illa ma saa. Wattaqu yawman, iogopeni siku, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, haitonufaisha, haiwezi kutosheleza sawasawa, haitonufaisha, haitosaidia nafsi an nafsin, kuisaidia nafsi nyingine, shay'an, kwa chochote. Wala yuqbalu minha shafa'a, wala hapatokubaliwa kutoka katika nafsi hiyo uombezi. Wala yuqbalu minha shafa'atun, wala hapatokubaliwa kutoka katika nafsi hiyo uombezi wowote hautokubaliwa. Wala yukhadh minha adlun, na wala hapatochukuliwa kutoka katika nafsi kikomboleo, manake fidia, ndio adlun, fida, fidia, kikomboleo cha kukombolea. Ndio ile pale kwamba yawaddu almujrim yawmaidhin, atoe fidia hapo, atoe watoto wake, wake zake, ukoo wake na waliopo katika ardhi wote, ili ajiepushe na nini? Na adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Wala hum yunsarun, na wala hawatakuwa ni wenye kunusuriwa, hawatapata nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqu yawman, yogopeni siku, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, haitonufaisha, haitosaidia, haitotosheleza nafsi kuitosheleza nafsi nyingine, shay'an, kwa kitu chochote. Tajzi manake la tajzi manake la tanfa'u, haitonufaisha. La tajzi manake la tughni, haitotosheleza. Sawa? Naam, la tajzi, la tajzi manake haitoweza kusaidia nafsi, nafsi yoyote, an nafsi, kuisaidia nafsi nyingine, yote sawa yani. Shay'an, kwa chochote, kila mmoja na nafsi yake.
Sheikh anasema wakhafu yauma alqiyama, iogopeni siku ya Kiyama. Yauma la yughni ahadun an ahadin shay'a, siku ambayo hawezi kumtosheleza yoyote kumtosheleza mwenzake kwa chochote. Wala yuqbalu minha shafa'atun, wala hapatokubaliwa kutoka katika hiyo nafsi uombezi wowote. Bimaana wala yaqbalu Allahu shafa'atan fil kafirin, na wala hatokubali Allah uombezi kwa makafiri. Kwa Waislamu atakubali kwa uombezi uliokanushwa hapa kwa makafiri, kwa makafiri wenzao. Tuko sawa? Wala yukhadh minha adlun, wala hapatochukuliwa kutoka katika hiyo nafsi kikomboleo, manake fidia, manake wala yuqbal minhum fidyatun, wala hapatokubaliwa kutoka kwa hao makafiri fidia yoyote, yani mtu atoe fidia kuweza kumsaidia ndugu yake, lipo hilo. Walau kanat amwali al-ardi jamia, hata kama itakuwa ni mwenye mali za ardhi zote alafu azitoe. Sawa. Wala yamliku ahadun fi hadha al-yawm, wala hatoweza kumiliki yoyote katika siku hii an yataqaddam, kutoa chochote. Sasa kutoa hongo yani, linusratihim, ili apate kunusuriwa wao, wa inqadhihim min al-adhab, na ili waokolewe kutokana na adhabu. Na hii ndio maana ya Allah pale anasema wala hum yunsarun, na wala hawakuwa wao ni wenye kunusuriwa, hawatanusuriwa na yoyote. Patosha. Subhanakallah.